Bana Makawila, Idi Mubarak ndugu yangu.
Na minal mfaizin.
Maiki kidogo isogeze jirani ili uongee kwa uhuru zaidi na sauti ipate kusikika.
Naam.
Bana, tukianzia jana, mchezo ulichezwa pale uwanja wa KMC hatua ya 16 bora, Young Africans kwa Songea. Tuanzie kwa nukta hiyo, vipi ulivyotazama mchezo kwa dakika zote 90?
Nafikiri tulichokiona tulikitarajia kabla ya mchezo wenyewe kuanza, kwa sababu ukiangalia uzani wa timu zile mbili unaona Young Africa akiwa favorite kwenye mchezo huu hata kabla ya mchezo kuanza. Nafikiri na ndio kitaenda kutokea hapo. Timu ya wanaitwa nani wale? Songea, uzani wao ni mdogo sana ukilinganisha na Young Africans.
Songea, Songea.
Kwa hiyo tulichokishuhudia nafikiri tulikitarajia, na haiwezi kuwa story kubwa kwa sababu ni mwendelezo tu wa Yanga kwenda kupambana kwa ajili ya kutetea ubingwa huu wa CRDB ambao walipata mwaka jana pale Zanzibar. Nafikiri hakuwa na jambo geni sana. Mechi yenyewe ilionekana na upande mmoja zaidi. Kwa hiyo nafikiri hakuna haja, yani mechi yenyewe ilijieleza, wala haina shida sana mtu kuendelea kuchambua wala, yani ni mechi ambayo hata kama Yanga wangecheza wachezaji ambao walikuwa watumiki mara nyingi, bado Yanga angeendelea kuwa favorite. Kwa hiyo nafikiri kilichotokea ni kitu ambacho wana michezo wengi walikuwa wanakitarajia, kuwa na surprise kwenye mchezo wa jana.
Makawila, jina la Ikangalombo lilisikika pale uwanja wa KMC, achilia hapo pia kwa Singida Black Stars, Singida kule kwenye uzinduzi wa uwanja mpya. Watu ni kama wanamuona Ikangalombo anakuja kufanya mapinduzi mengine ndani ya Young Africans, wengine wamekuwa wakimuhusianisha wachambuzi na wachezaji baadhi wa Simba Sports. Kwako Ikangalombo unamtazamaje? Ni vile ambavyo kweli anaonekana sasa yuko fiti kuanza kutumikia mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, au wengine wanamuona abaki kuendelea kutumikia mechi za mabonanza, wanaziita hivyo?
Mimi nafikiri mtazamo wangu kwanza, mechi sio kama bonanza, maana ni mashindano, lakini mtazamo wangu mimi bado utaendelea kwa Ikangalombo, tutamtumia kwenye michezo ile ambayo inaonekana haina ushindani mkubwa sana, kwa sababu nafasi anayocheza Yanga kuna wachezaji wengi ambao wanaonesha wamemzidi kiwango na hata fitness pia wamemzidi. Kwa hiyo nafikiri kwa Keni bado kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, ataendelea taratibu taratibu kutumika kwenye zile mechi ambazo zinaonekana upinzani wake sio mkubwa sana. Kwa sasa hivi nafikiri kinachofanyika na mwalimu ndicho ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika kwa Ikangalombo. Bado inaonekana fitness yake haiko vizuri, lakini mguuni kwake kuna kitu na kichwani kwake kuna kitu anapokuwa uwanjani, lakini bado tumpe nafasi kwenye michezo kama hii ambayo anatumikia. Nafikiri ataendelea kuimarika kadri siku zinavyokwenda.
Hajapata wasaa kuzungumza na wewe, nadhani mara ya mwisho juma moja lililopita ndo tumezungumza. Kumekuwa kuna hisia za tofauti sana hususan kwa mashabiki wa Young Africans mara baada ya waziri sanaa, tamaduni na michezo Palamagamba Kabudi kuwaita vilabu vyote kuwasikiliza baina ya hili sakata ambalo linaendelea. Wameonekana baadhi ya mashabiki wa Young Africans nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kubwa hasa wakishinikiza kuwa mechi hii haichezwi kwa kuwa tarehe 8 alitokea kutokea. Lile ulilichukuliaje wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans?
Mimi upande wangu kwanza ilikuwa ni jambo la ovyo. Jambo la ovyo kwa sababu unapomzungumzia waziri unazungumza mwakilishi wa rais kwenye sekta, kwenye wizara. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sauti ya Rais Samia kwenye wizara ya michezo, maana yule ni kiongozi ambaye yeye ndio amemteua. Kwa hiyo wakati mkutano huo unaendelea kati ya wizara na taasisi, nilitegemea zaidi kwamba watu wangechukua muda wa kusubiri wapate taarifa kutoka viongozi wao na sio kwenda pale nje ya uwanja na kwenda kupiga kelele wakati kikao kinaendelea. Hiyo ni tayari kuonyesha kwamba hawana nidhamu na waziri, hawana nidhamu na kile kikao, na hawana nidhamu pia na viongozi wao ambao wamewapa mamlaka ya kuiongoza Yanga. Mimi nafikiri ustaarabu au utaratibu tutakuwa subiri viongozi wamalize kikao waje kuwaletea majibu ambayo maazimio ambayo wameyafanya ndani, waje kuwaletea majibu kwenye platform zao au kwenye utaratibu ambao wamejiwekea kama klabu. Kama vile mashabiki wa Simba waliona siku ile, kuona shabiki wote wa Simba walisubiri viongozi wao kwenda kuwakilisha bodi pamoja na mwenyekiti wao waje kuwaletea taarifa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa kwa watu kusubiri, sio kwenda uwanjani na kwenda kupiga kelele. Itakuwa watu wasubiri, na hili sio jambo la kulifumbia macho. Maana yake naona kuna baadhi ya mashabiki hasa wanaonekana kwa mstari wa mbele kwenye matukio mengi ya Yanga wanafanya mambo ya kuwezesha taasisi wakati mwingine. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu ndugu zangu, wasiwe ni watu wenye miamko. Kama waziri anafanya mkutano na Engineer Hersi, sisi kama wanayanga, wanachama na mashabiki tusubiri Engineer Hersi haje kutuletea taarifa. Pale kulikuwa kuna Engineer Hersi, kulikuwa kuna Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais, kulikuwa na kamati ya utendaji ya Yanga yote iko pale. Kwa hiyo nafikiri hakuwa taratibu sahihi wa kwenda pale National Stadium na kuanza kupiga makelele na kuwazomea viongozi wa Simba na viongozi wa TFF wakati anaingia kwenye kikao. Mimi nafikiri alikuwa jambo zuri na mnapaswa kukemewa.
Kwenye kile ambacho alikizungumza rais wa Young Africans kilionyesha bado wapo kwenye ule msimamo ambao wameshikilia, na moja ya msimamo ambao ulikuwepo kwenye barua ambayo aliandika Machi 10 ilikuwa ikitaka bodi ijiuzuru, mwenyekiti wake pamoja na katibu ambaye ndio mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Kwenye hili bado watu wapo na msimamo ule ule, hawana imani na bodi, hawana imani na tarehe itakayo kuja kupangwa, wanataka watu wapishe kwenye nafasi zao, wameshindwa kutimiza majukumu. Ni sahihi Wallace Karia pamoja na kabineti yake wameshindwa kutumikia majukumu ambayo walipaswa kuyatumikia?
Hiyo kidogo inakuwa gumu kwa sababu ukizungumza Wallace Karia hatoshi kwenye majukumu yake, anatosha ni nani sasa? Unamzungumza Wallace Karia ndio rais wa shirikisho la soka la mpira Tanzania mwenye mafanikio makubwa kuanzia ngazi ya timu ya taifa zote, timu za taifa zote pamoja na klabu. Sasa unaposema hatoshi au hafai kwenye majukumu yake, mimi nafikiri inakuwa ni miemko tu na kukinzana, kwa sababu Engineer Hersi anakubali kwamba Wallace Karia ni kiongozi bora. Halafu kuna shabiki anatokea anasema Wallace Karia hatoshi. Hata tushike lipi hapa? Kama rais yule mchagua kuongoza klabu anasema Wallace Karia ikiwezekana aongeze muda wake kwenye kuongoza, maana yake inaonekana ni mtu kwanza nikwambie kitu kimoja mtangazaji. Unajua Wallace Karia ni kiongozi ambaye ana maono makubwa sana. Karia ana mambo matatu. Kwanza, anaweza kuongoza. Pili, ni mtu ambaye amesoma vizuri aina ya watu wanaoongoza ni kina nani. Lakini tatu, Mungu amembariki bahati ya Wallace Karia. Hapa tunazungumza sasa hivi na wewe kwenye utawala wa Wallace Karia, Tanzania inakwenda AFCON mara tatu. Ishatokea wakati gani?
Wakaria.
Kama hao wanamuimba Engineer Hersi, mashabiki wa Yanga tunamuimba Hersi kwamba kwa wakati wake Engineer amefanya mambo makubwa Yanga. Sikufanya mambo ambayo Yanga alikuwa hajafanyika, kwa mfano kufika finali ya Confederation kabla yake, maana yake viongozi wengine wa Yanga waliopita hawakufika kwenye level hiyo. Kwa hiyo hiyo ni tayari ni alama ambayo amesimika. Kwa hiyo Wallace Karia umchukie usimchukie, lakini kwenye mpira wa Tanzania kuna alama tayari ameweka ambayo haiwezi kusahaulika milele na milele. Hiyo kwanza watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza Wallace Karia na nimshauri aendelee kuwa kama anavyokuwa, kuto kuwajibu jibu ya shabiki ambao wanaonekana hawana ueledi na hawajui maana mchezo wa mpira ni nini, na hawajui Wallace Karia anafanya nini kwenye shirikisho la soka la Tanzania.
Miemko ya mashabiki ambao wanataka rais apishe kwenye nafasi, wapo ambao mashabiki wamedai ana ulevi wa madaraka na kwenda mbali zaidi na kuona ni kiburi cha madaraka ambacho kinamfanya azungumze yale aliyozungumza. Hauoni kama kuna watu nyuma yao wanawapa nguvu ya kuja kuzungumza? Shabiki hawezi akakurupuka tu kuja kusemea, kwa nini haijawa kwako iwe kwao?
Mimi sizungumzie rasmi ni kama kuna watu wamewatuma, lakini nafikiri inaweza kawa ni ufinyu wa uelewa wao kwenye mchezo wa mpira. Unaweza ukapelekea kwa na miemko. Sababu mimi siamini kama Engineer Hersi ambaye ana kiti chake pale CAF, unamzungumzia mwenyekiti wa klabu ya Afrika, hawezi kumtuma goli Yanga kwenda kupiga makopo National Stadium pale. Hawezi kufanya jambo kama hilo. Mimi na imani hiyo kabisa. Isipokuwa wale ni mashabiki wa Yanga wachache ambao wanaonekana mambo matatu: labda akili zao sio mzuri, labda hawana uelewa mchezo wa mpira, au hawajui kilichokuwa kinafanyika pale siku ile kilikuwa kina umuhimu gani. Kama umeshuhudia ile siku, hata viongozi wenyewe wametoka mle ndani hawakuelezea kilichofanyika ndani ni nini. Hii tayari kulinda itifaki ya kikao na heshima ya mtu ambaye amezungumza naye. Hiyo amemkatalia hoja zake, hiyo amemkubalia, lakini linabaki kuwa na viongozi wa Yanga na Simba pamoja na taasisi pamoja na wizara. Kwa hiyo mimi sifikiri kama ni mashabiki wanaotumwa, nafikiri ni mashabiki ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele Yanga wanaonekana mara kwa mara, lakini mara nyingi wamekuwa ni mashabiki ambao hawaoneshi kuwa wanajua nini wanafanya. Kwa hiyo mimi nawasihi kama kuna uwezekano viongozi wa Yanga waangalie mashabiki wengine wa kukaa mstari wa mbele ambao wana uwezo wa kuwashauri viongozi kwenye mambo ambayo yanapata mafanikio kwenye klabu, na sio kuwa na mashabiki ambao unawatuma kupeleka kadi za futari, wanakwenda kupiga kelele taifa, alafu wasaidie Yanga kama taasisi kwenye mawazo na vitu vingine vya kuendesha klabu ili ionekane kwa bora. Kwa hiyo mimi nafikiri ubora wa shabiki ni kutoa mchango, lakini pia ni kutoa mchango wa ushauri kwa viongozi wake ili klabu yake iwe na mafanikio. Huo ndio mshabiki ambaye anahitajika.
Makawila, kumekuwa kuna wimbi ambalo unazungumza hapo, kuna baadhi ya wadau mashabiki ambao wanaonekana wao baya kuwa zuri na zuri kuwa zuri kwa upande wa Young Africans. Watu hawa unadhani wanaiweka klabu katika hali gani? Kama wanashindwa kuzungumza ukweli, wanaiweka klabu katika hali gani?
Hawa wanakuwa ni watu ambao hawapendi Yanga. Hawa wanakuwa ni watu wanampenda mtu au wanapenda kusifiwa na mtu. Kwa sababu kama wanapenda kitu cha ukweli, kama unapenda kitu kutoka moyoni, maana yake utakieleza zile habari ambazo zitafanya kile kitu Kama kinakwenda kushoto kirudi kulia, au kikaa kwenye amani kikaa kwenye mstari. Kwa hiyo ukiona mtu anakwenda wrong, kama anapenda mambo ambayo hili sio sahihi, hili ni sahihi, hili sio sahihi, huko ndio kumtengeneza mtu. Kama unakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaingia madarakani, au saiba yangu Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi alishasema pale yeye anapenda wao watu wanamkosoa.
Kwa sababu ndo wanamjenga.
Unajua hiyo ni hoja nzuri sana kwa watu wenye uelewa, ni hoja nzuri. Mtu anapozungumza kwamba anapenda watu wanamkosoa, maana yake wewe unamsifia yeye anafanya anachokijua. Inawezekana kati anapojua yeye vingine sio sahihi. Kwa hiyo unaendelea kumsifia tu kumsifia, haimjengi. Unapomkosoa maana yake unamjenga kwenye sehemu ambayo anaweza kurudi nyuma kama ndama kwa hapa kweli nilikosea. Wacha niende kwenye sehemu yenyewe. Kwa hiyo mimi nashauri mashabiki wa Simba na Yanga na timu zingine, hasa hizi taasisi mbili za Simba na Yanga, wapunguze uchawi. Wao ni mashabiki wenye kutoa mawazo mazuri ambayo yatasaidia taasisi ziendelee kupata maendeleo, kwa sababu viongozi hao wanatoka kwenye makundi ya wanachama na mashabiki. Sio? Rais hawezi kukaa milele pale. Kati ya mashabiki wa Yanga na wanachama, ndani yake humo matazaliwa rais mwingine wa Yanga. Kwa hiyo pia ni watu ambao tuna mawazo ya ovyo hivi. Yanga baadaye itaongozwa na nani?
Mnajiuliza hata ninyi maswali eh.
Itapata kiongozi wa aina gani? Kwa hiyo lazima tutokee mashabiki ambao tunapenda taasisi na kusema kweli.
Weledi unatakiwa uanzie huku chini.
Chini. Kwa sababu sisi kazaliwa huko chini. Ili kiongozi nyuma nako anazaliwa chini. Kwa hiyo chini kilikuwa kibovu. Samaki hawezi kuvunjika akiwa ameshakomaa.
Mtazalisha viongozi wapenda sifa kuliko kutekeleza majukumu yao
Watu wa ovyo, wapenda sifa na wapiga, yaani kumeongea vizuri kabisa. Tunataka viongozi ambao nao watawajibika na makoti, lakini sio kwenye kufanya mambo ambayo kwenye utekelezaji wa kazi.
kwenye utekelezaji wa kazi.
Kwa hiyo nafikiri jambo lianzie chini. Sisi mashabiki ndio baadaye tunakuwa wanachama, baadaye tunakwenda kwa viongozi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama zipo nafasi za kutaka ushauri, mashabiki haya wanatufuata. Sio mpaka tuwe maarufu sana, haya wanatufuata bana, kuna hivi naomba ushauri. Mimi ningeomba ushauri wala singeenda pale.
MAKAWILA
Kabisa, singeenda pale. Kwa sababu ningewaelezea heshima ya mtu aliyeita Yanga pale.
wasingethubutu kukanyaga uwanja wa Benjamin Mkapa, na wamemaliza siku nzima wakiwa pale.
Ni akili potofu. Watu ambao hawatumii akili zao kwenye kutafakari.
Ina maana zile nguvu kazi walikuwa wanatakiwa watumie kwenye kujenga uchumi wa taifa.
Yes. Tena mimi ningependa nguvu zile na kelele zile zingetumika kwenda kuwasisitiza viongozi wakae wamalize mpira uchezo.
Jambo limalizike, sio kushinikizwa usichezwe mchezo.
Yaani ingekuwa vizuri. Na nasema na kiini cha hili jambo ni viongozi kukaa chini wakamaliza mpira ukachezwa.
Kwani ile jambo linaonekana na ukubwa kiasi gani au ugumu wake wewe unauona ni wapi kwamba mizozo iendelee kuwepo kwa kiasi?
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ndio wanafanya lile kubwa ili kwa dogo na shakwishi. Yaani mashabiki wa Yanga baadhi ndio wanalikuza hili jambo. Na mimi wala sioni faida wanaipata kwenye kukuza hili jambo. Kwani wao wanategemea kwamba watapata ubingwa bila kucheza na Simba? Yaani kuna mtu anategemea hilo kama kuna timu Simba atakuwa bingwa bila kucheza na Yanga au Yanga atakuwa bingwa bila kucheza na Yanga msimu huu. Yaani hizi ngumu wanazotumia wanatarajia nini yani? Waseme wasiseme, wakubali wasikubali, dabi ya Kariakoo lazima ichezwe.
MAKAWILA, mchezo unaofuata ni mchezo mgumu kwa upande wa Young Africans. Tunazungumzia Tabora. Dimba la Ali Hassan Mwinyi, eneo ambalo kidogo Tabora hivi sasa wameonekana kujiimarisha zaidi pindi wanapokuwa uwanja wao wa nyumbani. Young Africans ni moja ya timu ambayo ilikutana na kiama cha Tabora. Vipi ambavyo unatazama ugumu wa mchezo huo kwa Young Africans ambaye atakuwa ni timu mgeni katika ardhi ya Tabora?
Kwanza kihistoria Yanga kuhusu kufungwa michezo miwili msimu mmoja kwenye ligi, itabidi uchukue kidogo karatasi au calculator au kompyuta upekue sana.
Upekue sana.
Yes. Young Africans imekuwa sio timu nyonge kukubali kuruhusu kufungwa mara mbili na timu yoyote ile ya ligi kuu, unajua wewe. Sio kwa Tabora, kwa timu yoyote na ligi kuu. Yaani itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama Tabora atafanikiwa kufunga Yanga mechi mbili. Sana. Ambacho pia mimi nitakuwa kama kumbukumbu yangu katika matukio makubwa ambayo nimewahi kuyashuhudia kwenye mpira. Kama ikitokea Tabora imefunga Yanga mechi mbili.
Imefunga.
Yes. Mimi nategemea mchezo utakuwa mzuri na utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Tabora kwa sababu utaandaliwa sana nje ya uwanja kabla ya uwanjani, tofauti na mchezo ambao uliopita. Sababu mchezo uliopita Tabora alikuja kwa surprise Yanga, lakini pia ukiangalia Yanga tunacheza na Tabora alikuwa na matatizo ya kiufundi mengi. Maana kulikuwa na kadi nyekundu nyingi, kulikuwa kuna majeruhi wengi. Kwa pia kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo zimefanya Tabora siku ile wapate yale matokeo, sio tu kwa ajili alicheza vizuri sana hapana. Kwa Yanga wenyewe walionekana kushake kwenye kocha chao hasa kwenye machaguo ya wachezaji wa kuanza na wanaingia sababu. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ni iko full mkoko, wachezaji wote wako vizuri, wana hali ya ushindi. Yanga ambao nawazungumzia tena hapo hapo kwenye mashindano ya kimataifa, mawazo yao na akili zao wana focus kwenye ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo Kazi itakuwepo kwa Tabora, nafikiri wajiandae. Kama watakwenda kwenye mtazamo wa kusema Yanga tunaweza kwa sababu tulifunga, wanaweza kupata dhahama siku hiyo. Nafikiri wacheze kwenye uwanja dogo wao, waheshimu Yanga, waende kwenye mpango mikakati, wenda akapata kitu, kwa sababu mpira chochote kinatokea. Lakini kwenye makaratasi sasa tunaipa nafasi Yanga Africans kwenye kushinda mchezo huo kwa rekodi ya Yanga na ukubwa wao na performance ambayo Yanga ameonyesha, inaonekana ni timu ambayo ina ubora kuliko Tabora. Ingawa kwenye mpira kinatokea chochote, lakini mimi naweza kuwapa Tabora 30%, Yanga 70% kuelekea kwenye mchezo huo.